Hawakupiga kura kwake siku ile, anaheshimu, hiyo ni haki yako. Labda siku ile ingine hakuomba sana vizuri, hakukaa na sisi hapa vizuri. So safari hii atafanya bidii. Ndio ikifika huko mbele, mi naona tutasafiri safari moja this time round. Mimi nikipima naona ni mzuri. Si mbele iko sawa jameni? Wangapi wanasema mbele iko sawa jameni? Bora tuendanishe tu vizuri. Hiyo lelo tutafute stima, tutafute soko, tutafute mambo ya nzoo na ndhoko, tutengeneze. Hiyo ingine itakuwa rahisi. Na mnajua ya kwamba siku hawakupiga kura kwake siku ile, anaheshimu, hiyo ni haki yako. Labda siku ile ingine hakuomba sana vizuri, hakukaa na sisi hapa vizuri. So safari hii atafanya bidii. Ndio ikifika huko mbele, mi naona tutasafiri safari moja this time round. Mimi nikipima naona ni mzuri. Si mbele iko sawa jameni? Wangapi wanasema mbele iko sawa jameni? Bora tuendanishe tu vizuri. Hiyo lelo tutafute stima, tutafute soko, tutafute mambo ya nzoo na ndhoko, tutengeneze. Hiyo ingine itakuwa rahisi. Na mnajua ya kwamba siku ya Mashujaa 20th October, sherehe ya kitaifa itakuwa hapa Kitui. Na already stadium ya Kitui hapa Ithookwe imeanza kujengwa, itakuwa kama Kasarani. Contractor ameshafika hapo. Mimi next month nakuja kuangalia, kuinspect mahali hiyo kazi imefika. Ile Ithookwe inajengwa upya 700 million shillings ambayo serikali itatumia. Hiyo facility itatumika Mashujaa Day, lakini hiyo ni mali ya watu ya Kitui. Na vile inajengwa ni watoto wa hapo watajenga hapa. Na sio stadium peke yake, tunajenga mpaka ile airstrip ilikuwa imeharibika ya Ithookwe. Another 150 million itawekwa hapo. Na pia Kitui Town tutatengeneza rami zote. Kitui Town itakuwa kama city. Kwa sababu national celebration itakuwa pale. Lakini baada ya national celebration, hiyo mabarabara, hiyo stadium, hiyo airstrip itabaki hapa, ni mali ya watu wa Kitui. Na vijana wengi wataajiriwa pale. So wenzetu, msidanganywe, msipotoshwe na mambo kidogo. Wacha tukae na mambo ya kazi, mambo ya wananchi, mambo ya kuleta siasa ya kugawanya watu. Tafadhali tunaomba wenzetu tusiende hiyo barabara. Mwisho nasema ya kwamba wenzangu hapa wameongea mambo ya juzi ambayo yalifanyika katika taifa la Kenya, na tunalaani vikali wale wote wanasiasa na watu wengine ambao walichochea wahuni na wakora kwenda kuiba mali ya umma, kuvamia vituo vya polisi, kuiba bunduki na kuhatarisha usalama wa taifa letu la Kenya. Wale ambao ni vijana hawaelewi, waulize ndugu zao wakubwa kidogo na wazazi wao. Kuna siku kumekuwa na majaribio ya mapinduzi katika Kenya mwaka wa 1982. Na hiyo jaribio la mapinduzi ilichukua masaa 8 peke yake, 8 hours, ndio jeshi la Kenya likakomesha ile jaribio ya mapinduzi. Lakini ile hasara, vifo, maafa, wizi, ile uchungu watu wa Kenya walisikia kwa hiyo masaa 8 mpaka leo, wale ambao wako na umri kidogo wanakumbuka, it was a terrible day in our country's history. Kweli si kweli? Hiyo masaa kidogo ilitusumbua, sababu walianza asubuhi, lakini by saa 8, saa 9 jeshi ilikuwa imekomesha hiyo shida. But it was terrible. Tarehe mosi August 1982. 2007 kukakuwa na machafuko mengine ya kisiasa. Tukatofautiana kwa sababu ya mambo ya kura, Na mnajua Mheshimiwa Kalonzo siku hiyo alisaidia kuleta mambo ya masikizano wakati walishikana na Mzee Mwai Kibaki hayati. Lakini hiyo 2007, kwa hiyo kama siku kidogo, tarehe 29 usiku, tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 Januari 2008, siku kidogo, ile hasara tuliingia, maafa na vifo, mpaka leo tumeona hatari ya vita na machafuko. Juzi mumeona yale yametendeka. Kuna watu walichochea vijana, na vijana wetu walikuwa na mambo mazuri walikuwa wanasema. Walikuwa wanaongea na watu ambao wako serikalini kama mimi. Wanasema hawataki pesa ya umma kuibiwa. Wanasema wangetaka tufanye mabadiliko vile tunahusiana na wananchi, tuheshimu wananchi, tuwe na utawala bora, tuheshimu haki za kibinadamu. Na hayo mambo ni mambo mazuri, hayo ndiyo mambo yanajenga taifa. Lakini pale katika ile mada ya vijana, wakora, wahuni, wakiwemo wanasiasa wakaingilia pale, wakachukua ile mada wakaigeuza ikawa ni siku ya maafa, vifo, kuhatarisha maisha na mali ya wananchi. Uliona ule uharibifu ambayo ilifanyika juzi. Wasichana, kina mama wakabakwa, mali ya watu ambao hawana hatia ikashambuliwa, ikaporwa mchana kutwa, usiku kuchwa. Polisi wetu wanajaribu kwa sababu walikuwa wamewekwa hofu. Oh, wachaneni na watu wafanye mambo yao. Watu wako na uhuru ya kufanya kila kitu. Lakini sasa umeingia duka ya mtu, umechukua vitu zake, umebaka mama ama msichana, Umeingia police station, umechukua bunduki na risasi. Si hiyo ni mapinduzi jameni? Ama kuna kitu kingine hapo? Kuna mambo ya haki ya binadamu hapo, sijui haki na demokrasia hapo. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya inaheshimu uhuru wa wananchi kuandamana na kujieleza, na wananchi wako na uhuru wa kutofautiana na serikali na kuwa na maoni badala na kusema hawapendi mambo mengine ambayo tunafanya. Lakini hakuna mtu wako na uruhusa ya kujaribu mapinduzi ama kujaribu kuhujumu usalama na udhabiti wa taifa la Kenya, kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni 1982, tumekuwa karibu hapo 2007, na haiwezekani Kenya kila saa Mungu akitupatia nafasi ya kusoma somo, hatusomi lile somo, tunangojea tunakuwa na kisa kama kile tena. Na kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishia kwamba sisi tutaheshimu kama serikali uhuru wa wananchi na hatutaingilia uhuru wa wananchi, uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile tutalinda usalama na udhabiti wa taifa, na hatutakubali tena hatari kama ile tumekuwa naye juzi ya wananchi kuwekwa hofu iendelee tena. Will not allow anybody to attack a security facility, to steal guns and get away with it in the name of democracy and human rights and freedom. Na mimi nataka niseme, sisi hatujasema watu wasiandamane kama wanataka kuandamana, kwa sababu katiba imewapatia hiyo haki. Lakini vile vile katiba imepatia serikali jukumu ya kulinda usalama na udhabiti wa taifa. Sababu hii mwenendo Wakimaliza kuattack police station, wataanza kwenda kutafutana na jeshi yetu. That's where we are going. And that's how a country sinks into chaos. Just like a joke. Na wale wanasiasa wanafanya hili jambo liwe la mzaha. Niliona wengine wanaongea hapo na kiburi na kuchekacheka kama ni jambo la mzaha. This is not a laughing matter. Hiyo sio jambo la mzaha na kucheka. We will not allow, as government of Kenya, an attempt to destroy the security and stability of Kenya. We are willing to pay whatever price, even if in the process we become unpopular. We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya. Kama hii kulinda udhabiti na usalama wa taifa itatufanya tusiwe maarufu na tusipigiwe kura, tuko tayari kulipa hiyo gharama. Ama mnasemaje watu ya Kanyangi? Yale mambo mliona juzi ilikuwa mambo ya kupendeza? Kuna mtu aliamuka akiwa milionea, mali ametafuta kutoka akiwa kijana, akakuwa mzee, akajenga kabiashara kake. Hiyo siku alienda kulala akiwa fukara wa mwisho. Na sio mtu mmoja, sio watu wawili, ni mamia ya wananchi wa Kenya. Those politicians who are making fun and mockery and making it look like a light matter should know that we will not allow what happened the day before yesterday to happen again on the soil of the Republic of Kenya, not when we have the opportunity and the responsibility to protect the nation. Sikia wengine wakisema, ho, sijui mimi ni shujaa sana, ati hakuna mtu anaweza nishika. My friend, unajua kuna watu wako na shida, wako na ugonjwa, wanasiasa. Ukienda mahali upigiwe makofi mawili matatu na wananchi, unajifanya wewe ni Mungu. Iko mtu ambaye ni mkubwa kuliko nchi ya Kenya? Eh? Ati hakuna mtu anaweza guza nani, sijui fulani, nini? Acha nisipitishe hapo. Yeah. Nisipite hapo. Na hii sio mchezo. This is not politics. Hii sio siasa. Siasa ni mambo ingine iko kando. National security, national stability is different. Wale walikuwa wanachochea hao vijana wako wapi saa hii? Wanawaambia wafanye hiyo maneno. Mimi nashukuru ule padre ameomba hapa. Makanisa mengine, they have been praying for the security and peace of Kenya, and I thank them. Lakini kuna wachache viongozi wa makanisa walichochea hao vijana. Wako wapi saa hii? Hata hawalaani hiyo vitendo. Wamepotea. Wawakilishi wa nchi za ng'ambo, wengine hapa mabalozi wanajifanya wajuaji. Wanaongea mambo ya Kenya, ati wanajua Kenya kutuliko sisi ambao tunaishi hapa na tumezaliwa Kenya. Nchi zao mambo ya ugaidi na kuharibu usalama wa taifa inachukuliwa kwa makini sana. Nobody plays around with national security. Lakini wakiwa hapa wanasema achilieni watoto waende, sijui waingie kwa jeshi, waingie State House, sijui nini. Wanachochea mapinduzi. We want to ask those who incited those who were looting the day before yesterday to tell us whether they are now happy because of the deaths, destruction, and the losses that the country incurred 2 days ago. They should tell us if they are happy now. Nafikiri wamepata kile walikuwa wanahitaji, sasa wamefurahi. But I want to assure you on behalf of President William Ruto, never again. Hatutaruhusu tena kitu kama hicho. We cannot allow.
Someone is brewing trouble, we will not wait for that person to complete what they are doing. We will go for them before they come out of where they are cooking their terror. Nimesema kuendelea mbele, kama wewe ndio unapika uhalifu na ugaidi, hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani. Hivyo ndio tunafanyanga na Al-Shabaab. Si mnajua mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa? Ama hamna hiyo habari? Si mimi for the last 2 years nilikuwa minister wa interior. Si mimi nilikuwa nakazana na bandits huko North Rift huko na wale wa Al-Shabaab wa Lamu. Mimi sitaki kupitisha hapo. We cannot allow Kenya to go to the dogs when we are watching and laughing and making fun about it and discussing about who will be elected and who will not be elected. This is not about the election. This is different. Mwenye anataka kufanya siasa, afanye siasa yake. Aseme atatoa William Ruto kwa kura, sijui William Ruto akisema atajenga soko Kanyangi, aseme yeye atajenga soko tatu Kanyangi. Ama namna gani? Akisema William Ruto anatafuta hiyo barabara tumesema, aseme atatafuta hiyo na ingine. Sio ndio mashindano ya siasa? Na ipitie hapo. Na ule ako na na serikali ako na uhuru ya kuandamana, aende aseme mambo yako, lakini jioni hurudi kwako nyumbani. And will not allow anybody, and there is no one bigger than Kenya. Mnisikize vizuri watu ya Kanyangi. Hakuna mtu mkubwa kuliko Kenya. Worst case scenario ni serikali isikuwe maarufu. And I have already told you we are willing to pay the price. Watu wanatutisha hapa, sijui utachaguliwa one term. So hata ukichaguliwa wiki moja, hiyo ni baraka. There are very many qualified people in Kenya. It's only they never got the opportunity. Ama namna gani? Unatisha nani na one term? Hata siku moja uwe Mungu amekubariki ukuwe kiongozi for one day, you should be grateful to God. Na ukazane ufanyie wananchi kazi. Hao watu hawatujui. They don't know us. Wanatuangalia tu hivi, wanatupima pima hivi, wanaona kama ni eh? Ngoja tu. Na hata hiyo siasa wanajigamba nao, hawatawezana na sisi. They will not. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Yeah. Sababu atasimama hapa Kanyangi aulizwe maswali. Aulizwe, hehe, siku ile ulikuwa kitu fulani. Isn't it?